KASI Media. Wow.
China ambapo tutakuwa tunafanya mambo makubwa matatu. La kwanza, kutakuwa na kubadilishana wanafunzi. Tutapeleka wanafunzi ambao wanasajiliwa katika chuo cha taasisi yetu hapa Dar es Salaam, watafundishwa hapa, alafu baadaye wataenda kusoma China kwa miaka 2, alafu watarudi hapa na kumalizia masomo yao. Watapata degree yao ya DIT hapa, lakini wakiwa China vile vile watapata diploma ya mafunzo waliopewa ya ufundi stadi watakaokuwa wamepewa kule China. Kwa hilo la kwanza. La pili, kutakuwa na kubadilishana wahadhiri, wakufunzi wa China na wakufunzi wa Tanzania. Watanzania watakwenda China kuangalia jinsi ambavyo wenzetu wa China wanafundisha wanafunzi wao na kujifunza na kubadilishana mawazo, na tutakuwa tunapata wakufunzi kutoka China watakuja kukaa na sisi hapa, wataingia madarasani, watabadilishana mawazo na wakufunzi wetu ili kuhakikisha kwamba tunaboresha jinsi ambavyo tunafundisha wanafunzi wetu hapa. Lakini tatu, tutakuwa tunaunganisha vizuri zaidi wanafunzi wanaosoma na maeneo ambayo wataenda kufanyia kazi. Hapa tuna mwenyekiti wa Group 6 wa China, kampuni kubwa ya ujenzi hapa Tanzania ya Kichina. Tutashirikiana nao. Hawa wanafunzi watakaoenda kusomea civil engineering sasa hivi, watakapomaliza tu, hata wakati wanasoma watakuwa wanapata fursa ya kufanya kazi moja kwa moja na makampuni yaliyoko hapa, na watakapomaliza watapata kazi mara moja. Sasa tunaanza na wanafunzi wachache, tutaanza na wanafunzi 30, lakini tutajitahidi kuongeza idadi ya wanafunzi kwa kasi kubwa ili tuweze kupeleka wanafunzi wengi zaidi China kusoma. Haya kwa kweli ni utekelezaji wa maelekezo ambayo rais wetu kila siku anasema na wote mnamsikia kwamba angependa elimu yetu iandae wanafunzi waweze kuajirika kirahisi zaidi. Kwa hiyo aina hii ya mafunzo itaongeza uwezekano wa wanafunzi wanaomaliza hapa kupata ajira moja kwa moja. Tena sio hapa Tanzania tu, wanaweza kufanya kazi na makampuni mbalimbali hata nje ya Tanzania na hasa makampuni ya Kichina, kwa sababu elimu inayotolewa hii inatolewa kulingana na mahitaji hasa ya makampuni ya ujenzi. Wanajenga mabarabara hapa nchini, wanajenga majengo makubwa, lakini wanahitaji sasa na sisi tushirikiane kufundisha Watanzania ambao watasimamia hizi kazi kama wahandisi. Kwa hiyo itatusaidia sana na itakuwa inatekeleza maelekezo ya rais wetu. Nimewashukuru sana watu wa China kwa kazi waliofanya na kuwezesha kutekeleza hili ambalo kwa kweli ni agizo la rais wetu na rais wa China kwamba tuongeze mahusiano kati ya China na Tanzania. Mwelekeo wetu utaendelea kuwa ni kuwa na vyuo ambavyo vina mahusiano makubwa ya kimataifa. Hatuwezi kujifungia ndani tukaamini kwamba tunajua kila kitu. Tunataka watu wetu waende nje, wajifunze, warudi. Hatuwezi kuwa tunategemea tu watu kutoka nje waje watufanyie kazi hapa. Tunataka na sisi watu wetu wajifunze, waende wakafanye kazi hata huko nje, na hatuwezi kufanya hivyo kama hatutafungua milango. Kwa hiyo MOU tuliyosaini leo ni hatua moja kubwa tumepiga, na tutaendelea kufanya hivyo na mataifa mbalimbali, na hasa tunapenda kuongeza ushirikiano wetu na wenzetu wa China. Kwa hiyo nawashukuru sana wote ambao wamefanikisha hili, balozi wetu walioko Beijing, Mheshimiwa Mbelwa Kairuki, pamoja na balozi wa China aliyoko hapa Tanzania, wengine wote viongozi wetu, Rekta Ndomba kwa kazi uliyofanya, na nimesema mwenyekiti Jason wa G6 ambaye kwa kweli alikuwa akinipigia simu ananiambia lini tunamaliza kusaini hii, kwa sababu na wao wana interest ya kupata Watanzania ambao wamefunzwa vizuri, ambao wataajiriwa mara moja, watasaidia katika kuendeleza nchi yetu. Kwa kweli ni siku nzuri sana, yaani furaha yetu ni kubwa sana. Asanteni sana.